Hayo maajabu aliyafanya mtu mmoja Ujerumani. Sasa hivi kwa Real Madrid anaitwa Xabi Alonso. Alikuwa na beki yake moja iko Bayer Leverkusen, anaitwa Edmund Tapsoba. Huyo jamani beki kama Wilson Nangu na wote wanasukasuka vidredi. Alafu yule Tapsoba ilikuwa Bayer Leverkusen ikienda mbele naye ana support. Kwa hiyo ndio maana nasema Dimitar Pantev mimi kama kuna kitu ananivutia ni uthubutu wake wa kufanya maamuzi magumu kwenye mbinu na ufundi. Yes, unamhitaji mwalimu mwenye confidence, lakini kiuhalisia Petro Atletico wana madhaifu yao, wana sehemu ambayo wana ubora, Simba wana ubora na wana udhaifu pia. Kwa hiyo itategemea Simba anaenda kurekebishaje shida alizonazo, kwa sababu Petro Atletico sio JKT Tanzania wale. Wale sio Fountain wale. Wale ni timu kweli kama walivyo Simba hivyo. Na ukitaka kuona kipimo cha hizi mechi, wacheze wenyewe kwa sababu ubora wao unafanana au unakaribiana. Na mimi kwangu naamini inawezekana ikawa ni mechi nzuri, Simba akapa mechi nzuri. Wale jamaa hapa watakuja na wataleta ushindani. Hawezi kukubali kuishia hatua hizi.
Mara kadhaa kuna tunazosemaga kwamba kila timu ina jinsi ambavyo inatengeneza mashambulizi ambao wanaitaga build up, wachambuzi wanasemaga hivyo, jinsi ambavyo wanaondoka katika eneo lao mpaka wanafika. Petro mara kadhaa wamekuwa wakitumia aina gani? Ni direct football, mpira wa kasi tu muda wote, ama wanapiga pasi kama muda mwingi tunavyonaga Simba pia wanacheza
Wale wa Angola ni falsafa kama zile za Wareno. Mpira wao unakuwa na mixed attack. Mixed attack maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kushambulia kupitia sisi wenyewe kumiliki mpira Petro Atletico, tukacheza kwenye nafasi mpaka tukafika, tukatengeneza nafasi kwenye eneo la mwisho tukamalizia. Au wewe una mpira na tunakupa kwa makusudi mpira ukae nao wewe, tunakuachia keep possession, ila utakapokuwa unakuja sisi tukikunyang'anya ni transition, counter attack za haraka, unapigwa mashambulizi ya kushtukiza afu anakuachia tena wewe mpira ucheze. Hizo ndo mixed attack, kwamba tutakuwa tuna watu wanaoweza kupossess, kuna muda tutakuwa tunashambulia kwa counter attack tu, hamna cha kuchukua mpira si bila. Kwa hiyo lazima na mwalimu wa timu pinzani uwe una uwezo wa kuadapt ya mazingira. Unawezekana umeona Petro Atletico wanacheza kuanzia nyuma, ghafla unaona wanapiga madege, mipira mirefu. Unagundua kabisa game plan yao ishabadilika hapa. Au unashangaa mpira wanakususia. Yaani ukiwa na mpira wako mabeki wako wanacheza pasi kule wala hawaji. Au akija sana mtu mmoja wanakusubiri katikati ya uwanja, wamekutengenezea mid block au low block. Wakiunasa mpira ni counter attack. Mzee, kama una mabeki wanajua tu kushambulia, hawakumbuki kulinda, wala wanakufunga goli nyingi tu.
kujilinda.
Na ndio maana nasema Simba ana mechi ngumu, isipokuwa maandalizi yao yakiwa mazuri, wana uwezo wa kushinda. Huu ni muda ambao Simba wanapaswa kutazama mechi za Petro Atletico, hata kwa ufupi wapate details za wachezaji gani hatari. Wakipata mpira Petro Atletico kwenye eneo la ushambuliaji, wana mchezaji upi ndo anatumika kama engine ya kuendesha timu. Timu ikiwa haina mpira inakabaje? Kipa wao ana weakness gani? Kwa sababu kama sasa hivi watu walikuwa wanaogopa kumwambia Yakubu Suleiman ukweli. Ukweli ni kwamba sasa hivi timu zinachofanya, ligi silikuwa imesimama. Okay, wale wanasema hebu twendeni tukaangalie mechi ya Taifa Stars wanacheza. Wako wachezaji wa Simba pale Yakubu na Shomari. Kwa wanachokuja wale wanaangalia mechi ya Taifa Stars, lakini lengo lao ni Yakubu na Shomari Kapombe. Kwa wana analyze, wanatathmini, wanakupa, wanaweka uchambuzi pembeni. Golikipa huyu tatizo lake ni hili, ni hili, ni hili. Yakubu Suleiman kwa mfano sasa hivi sio mzuri kwenye kuhandle pressure ya mechi. Yes. Kwa hivyo unagundua kuna mazingira hii mechi inaenda kuwa ngumu, lakini mimi naamini falsafa za Kireno ndizo ambazo zitatumika kwenye mechi ya Simba.
Wanamkosa Musa Pinpin Camara kama ambavyo pia umezungumza, anapatikana Yakuba. Mara kadhaa tumeona Musa akisaidia mabeki na mabeki wale wa nyuma pale. Kuna siku liniambia kwamba wote wanaamini kipa anaweza kucheza, labda kama utakuwa umesahau kwamba wao wanaamini sisi tunampa kipa tu, hayupo sasa Musa Kamara ambaye mara kadhaa amekuwa akipigana namna hiyo.
Ulivyo mpira wa sasa ndugu yangu, kipa kazi yako sio kuruka kama nyani. Kipa kweli kazi yako namba moja, keep the goal. Lihifadhi goli lisifungwe. Lakini mpira wa sasa unamhitaji goalkeeper ahusike kwenye mchezo moja kwa moja, acheze. Hasa kama wewe goalkeeper Huwezi kucheza, ni hasara. Kuna siku inawezekana mnacheza mechi, watu wakawafanyia pressing, wanawapress kwa nguvu, mnaamua kugeuka, mnaanza na goalkeeper wenu, alafu goalkeeper wenu mpira ndo unamuwasha kama una miba, hawezi kukaa nao. Tafsiri yake huyu goalkeeper, watu watakuwa wanafanya mtego wa kwenda kumfanyia pressing Simba golini kwake, kwa sababu anajua goalkeeper akipewa pasi tu kuna mtu mmoja kazi yake ataenda kupress. Na ndio maana kuna video moja ilitrendi sana ya UEFA, finali ya UEFA msimu huu kati ya Inter na PSG. Ousmane Dembele aliwekwa kumpress yule goalkeeper tu Yann Sommer, kwa sababu yule alikuwa ndio mwanzishaji wa mashambulizi kwenda kwenye wingbacks za Inter. Kwa hiyo Simba kumkosa Pinpin Camara kweli ni hasara. Angekuwepo yule ingekuwa bora zaidi, kwa sababu goalkeeper tunataka tuone mchango wako tukiwa tuna mpira sisi kwenye kuisupport team defense itoke nyuma isogee juu, uwapange. Goalkeeper kama huna na watu wengi wanaangalia footwork. Mimi Yakubu miongoni mwa vitu ambavyo namuona hana commanding presence.
Maana yake nini hapo?
Commanding presence manake wewe una uwezo wa kuicommand defense yako. Watu wengi hawafuatilii Djigui Diarra licha ya ubora wote aliokuwa nao, lakini ni inawezekana akawa na golikipa namba 1 Tanzania ambaye hapendi kushambuliwa. Ndio maana mpira ukipigwa hivi umetoka nje ya goli haujaingia golini, shuti limeenda nje, anaenda kufuata mpira, anafuata mabeki, bwana mnanizingua, ule mpira umepitaje pale? Mbona pale mlikuwa wengi mlishindwa kubana hivi nafasi mtu akose pa kupiga? Kwa hiyo nagundua Djigui Diarra na vitu vingi ambavyo anavifanya basically tu, yani vitu basics ndio vinavyompa ujiko, kwa sababu huku kwetu watu wanaonekana hivyo vitu hawafanyi. Kwa hiyo kiuhalisia Yakubu anatakiwa awe na commanding presence. Akisema kitu twende huku, watu twende huku. Akisema hivi hivi, mabeki watamsikiliza.